Hapa hatugombani na wala hatushindani ili mwisho tutangaze mshindi ni nani. La hasha. Hapa ni kuweka ukweli ili wewe unayesikiliza ukiona Uislamu ndio kweli fuateni, maana Biblia ina ruhusa hiyo. Ukiona Ukristo ndio kweli fuateni, maana hapo ndio kuna uzima wa milele. Asanteni, sitaendelea sana, maana mada iliyo mezani nzuri tu tena muhimu nyeti sana, baina ya Yesu Kristo Bwana wa mabwana na mfalme wa falme na Mtume Muhammad wa Waislamu. Watu wamfuate nani wafikie pepo ya Mwenyezi Mungu? Haya, mwenye kupofya naye sapofya kidude chake ili niingie katika fundisho. Mwalimu wa Kiislamu amesimama hapa akilalamika tu, akaanza kujitetea mapema kwa mafungu mawili matatu aliyosoma. Naomba aliye mezani anisomee hiyo aya alianza nayo, Qur'ani 7:158.
Inasema 758. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Haraka twende mwanangu,
758 inasema hivi, nimefika.
inasemaje?
Inasema samahani, inasema sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Naam, ndio. Hey. Kisha huyo mwalimu akaunganisha na 62, akaunganisha na 25:51, pia nayo inasema Muhammad ametumwa kwa watu wote kulingana na mujibu wa Qur'ani. Si kama Wakristo mnanielewa. Kisha huyo mwalimu sijui kama alisahau ama alielewa kile alichokisema, akasema ni Muhammad peke yake ndiye akatumwa kwa ulimwengu wote na kwa watu wote, mwingine la hasha. Maana mwisho alibainisha ati Yesu alitumwa kwa Israeli peke yake. 744 hiyo Qur'ani.
744.
144. Soma haraka mwanangu. Kama kweli Muhammad peke yake ndiye alitumwa ulimwenguni kote, hii nayo itakuwaje? Soma.
Inasema 144.
Safi. Naam.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu
Akasema safi, ewe Musa. Hey. Musa amechaguliwa juu ya hey.
wote kwa ujumbe wangu.
Kwa ujumbe Mungu aliyomtuma Musa naye amechaguliwa juu ya watu wote. Mwalimu aliyesimamisha mada Kiislamu akasema ni Yesu peke yake, na itakuwaje? Ovyo. Unajua Qur'ani yenu someni vizuri. Hata Musa akachaguliwa kwa watu wote. Hivi Musa hakutumwa kwa watu wote, itakuwa vipi? Hiyo sio hoja mwalimu aliyosimamisha. Kisha kama Muhammad, maana na mashaka nayo, kama Muhammad kweli katumwa na Mungu, kama maana ndadhihirisha kwa nini kuna mashaka nayo. 62 aya ya pili ya Qur'ani, alitumwa kwa watu wani? Kama Muhammad katumwa kweli, katumwa kwa watu wani? 62 aya yake ya pili Qur'ani.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na iseme aya yake ya pili, haraka mwanangu.
62 inasema yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Muhammad amefanywa mtume, kama yeye ni mtume kwa watu wasiojua kusoma.
Inaendelea kusema anayetokana na wao.
Hey. Na huyo mtume anatokana wao wasiojua kusoma. Swali laja, wangapi hapa uwanjani hawajui kusoma? Kanzu na waulizeni, wangapi hawajui kusoma hapa? Hata yeye anachukua video, wewe unajua kumbe Muhammad si mtume wake. Yaani hivi kama Mtume Muhammad mtume kwa watu wasiojua kusoma na hao wote ni wasomi, atakuwa mtume wa watu wote saa ngapi? Haiwezekani. 4:79 Qur'ani. Mashaka ninayo Muhammad katumwa na Mungu ni ipi? 4:79 Qur'ani.
479
Yaani mada nzuri, Wakristo msiogopeni, hamna lolote hapa. Twende 4:79.
inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Twende. Teremka.
Inasema hivi 79, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Safi. Ehe. Naam. Safi. Mtume Muhammad mwenyewe wewe umefanya mambo mpaka haya yakakufika.
Inaendelea kusema nasi tumekupeleka kwa watu
Safi. Nasi kuna kikundi mashehe na waomba leo hivi mjiulize, hao Wakristo wote walio majumbani wajue kuna kikundi kinajiita Nasi ambao wanafanyaje msomaji?
kuwa mtume
Mtume.
Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha nasi wakimtuma Muhammad. Mwenyezi Mungu hajamtuma. Ipatikane aya moja ndani ya Qur'ani leo hii. Qur'ani kwa sura 114 mwisho wa Qur'ani, juzuu zake 30 kikomo chake 6236 mwisho wa aya za Qur'ani. Moja tu, mwongo asema ametuma Muhammad. Mtashinda kununua kanzu kama hii niingie msikitini? Hamna. Lakini aya iliyopo ndani ya Qur'ani ni kikundi kinaitwa Nasi kimemtuma Muhammad. Ndio nikasema ninaye mashaka, nimfuate vipi na ili hali sijajua nani kamtuma? Kama anasema uongo, walimu wa Kiislamu wakija hapa awamu ya pili watudhihirishie ndani ya Qur'ani ili tumfuate huyo Mtume Muhammad aliyemtuma nani? Mfano ndani ya Biblia, sikiliza maneno matamu 17:5 Qur'an, Mathayo safi
17:5
Sikiliza vile Mungu anaongea juu ya Yesu. 17:5, haraka mwanangu.
inasema, nimefika 17:5 inasema, alipokuwa katika kusema kwa kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli.
Safi. Naam.
Wingu jeupe likawatia uvuli.
Naam.
Samahani kidogo tu, upepo imenichanganya.
Sijaelewa kama ni morohani ama ni upepo. Sawa, soma tu.
Inasema 17
17:5 Mathayo.
Inasema na wingu jeupe likawatia uvuli.
Halafu
Inaendelea kusema na
haya.
huyu likisema, samahani, nataka nirudie.
Safi.
Alipokuwa katika kusema hayo, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti kutoka mbingu katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Halafu ikasemaje? Nani ninaye fanya nini? Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Yaani Mungu anaweka muhuri, anasema huyu Yesu mwanangu mimi ninayependezwa naye, sikizeni yeye. Narudia swali la pili, ndani ya Qur'ani nzima hata mulete hadithi hapa aya moja, Mungu aseme napendezwa na Mtume Muhammad. Mungu aseme. Lakini ndani ya Biblia Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, fuateni yeye. Na hii sauti ilikuwa ya nani? Petero wa pili 1:17. Maana najua ujanja wao, watasema oh, ile sauti oh, wacha nikurekebishe mapema. Hii sauti ilikuwa ya nani? Soma
Petero wa pili
1:17 mwanangu.
1:17 inasema hivi, waraka wa Petero wa pili nimefika, inasema 1:17, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu, na hapo alipoletwa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyo ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Enda haraka. Safi. Safi. Ndio. Naam. Na. Naam.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia.
Asante. Kwa hivyo ile sauti ilikutoka kwa utukufu kwa Mungu mwenyewe, akasadikisha kwamba hakika kamtuma Yesu. Si kama Waislamu wananielewa na Wakristo. Yaani hivi wewe ukimfuata Muhammad mfuateni kwa hiari yako. Ukimfuata Yesu utajua na anakupeleka wapi. Kisha mwalimu wa Kiislamu akachakachua andiko fulani ndani ya Biblia, Waefeso 1:13, ujanja. Twende haraka wanangu. Nikamsikiliza tu, nikaona Wakristo wakikonda ya kwamba kuna nabii anatoka Arabuni. Saa ngapi? Twende haraka wanangu.
Inasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kunisikia neno la kweli, habari njema za uokovu wenu.
Naam. Ndio. Safi. Ndio.
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na yule Roho wa ahadi, ndiye aliye mtakatifu, ndiye aliye Arabu.
Nani? Naam. Mwalimu aliyefundisha akasema huyo Roho Mtakatifu ni Muhammad. Ujanja. Na akaongeza anatoka Arabuni. Hii Arabuni imeanza na herufi kubwa ama na herufi ndogo? Neno Arabuni
Arabuni, neno Arabuni
inaanza na herufi kubwa ama ndogo?
imeanza na herufi ndogo.
Haya, walioenda shule ikianza na herufi ndogo, hiyo ni nchi ama? Yaani kama Waislamu hamkuenda shuleni, rudia. Ana mpaka sasa Yusufu anakuja kichwa. Wewe walimu janja kweli. Sasa tunaweka fundisho.
Sawa tu huyu Yesu na Muhammad tumfuate yupi? Hata Qur'ani yenyewe inawauliza swali fulani. Mwalimu wangu upo? 22:35 Qur'ani. Yaani hapo Qur'ani inanifurahisha.
Inasema
Ama 35:22.
35 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
22 Qur'ani. Kwa naomba kama aliyekuwa anaangalia time ikibaki tano anasema twende wanangu haraka.
Inasema hivi 34
35:22 Qur'ani.
35:22 inasema hivi, wala hawawi sawa
Safi. Wala hawawi sawa.
walio hai na walio wafu.
Na ni ukweli, hawezi kuwa sawa walio kaburini walio hai. Swali laja, Muhammad ako hai ama ako kaburini? Jibu la haraka, ako kaburini. La pili, Yesu yu hai ama ako juu mbinguni? Ako juu mbinguni. Qur'ani inasema hawawezi kuwa sawa. Nauliza Wakristo kwa Waislamu, mnataka aliye kaburini ama aliye hai? Jioji mwenyewe. Mkutano mkaenda nyewe wenyewe, situwafundishe. Wewe ukifuata aliye kaburini shauri yako. Ukifuata aliye kaburini shauri yako, lakini ukifuata aliye hai anasemaje? 14:6 kitabu cha Yohana. Mada nzuri mwanangu, soma haraka.
14
14:6 kitabu cha Yohana.
inasema mimi ndimi njia,
Sikizeni nabii wa kweli wa kufuatwa vile anaongea, halafu nikuonyesha mwingine vile anaongea. Soma.
mimi ndimi njia,
Yesu anasema mimi ndimi njia, sio ukweli.
ukweli na uzima.
Hata kuweka mtu hakuna.
Mimi ndimi njia, wa kweli na uzima.
Mimi ndimi njia.
Mtu haji kwa Baba.
Mtu kama wewe ni mtu, inua mkono juu. Wewe si jini wala ng'ombe, inua mkono juu. Mwenye video nauliza kama wewe ni mtu, inua mkono juu. Waislamu, rudia andiko.
Mimi ndimi njia,
Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli.
ukweli na wa uzima.
Haisemi ukweli mwanangu.
Wa kweli na uzima.
Aya, ehe, naam, ndiyo.
Wewe usikilizi. Wa kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia.
Mtu haji kwa Baba. Yaani Yesu anasema yeye ndiye njia, ukimfuata utafika kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. 46:15 Qur'ani. Muhammad anasemaje? Mada tamu mwanangu, soma.
Inasema 40,
Sasa Yesu amesema ukimfuata unafika kwa Baba. Sasa tuulize Muhammad, wewe Waislamu na wengine wakikufuata vipi? 46:15 Qur'ani.
naongojea akatumwa kwa watu wote.
Tena wanangu, safi, 15.
46 kumi na ngapi? Inasema hivi, na tumemuhusia mwanadamu,
46:15.
ndio niko hapo.
Soma.
Na tumemuhusia mwanadamu afanye wema wazazi wake.
Soma 9.
40 na ngapi?
6 hapo hapo. 9.
46:9 inasema 9:14, sema mimi si kiroja
Naam. Muhammad anaambia Waislamu na wale wanataka kumfuata, yeye si kiroja mpya.
wala si katika mitume,
Yeye si kiroja mpya katika mitume waliotumwa ulimwenguni.
wala sijui nitakavyofanywa mimi
Muhammad mwenyewe siku ya mwisho ajui vile atakavyofanywa,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
na wale wanaomfuata nawaambia mfuateni ati Haruni riski wao unaonaje?
Sifuati, sifuati, sifuati ila yaliyofunuliwa.
Ila alifunuliwa ya kwamba hajui na mwingine anajua. Wewe ingia ndani ya gari inaenda mahali fulani, uulize dereva, hii gari inaenda wapi? Dereva akwambie hata mimi naulizia. Uingie gari ya pili, hii gari inaenda wapi? Inaenda mahali inakaa. Wewe utakaa gari gani? Maana nabii mmoja anakuambia mimi najua, mimi ndiye njia. Mwingine anakuambia ukinifuata hata mimi mwenyewe sijui vile nitakavyofanya. Yaani wewe kama uko na akili unaona utafuata nabii gani? Anauliza wapi Yesu katuma? 17:1 Yohana. Safi.
17:1 kitabu ni cha Yohana inasema hivi,
Tena wanangu, dakika mbili nzuri hizi zinanisaidia kufanya Waislamu wote kuingia kanisani. Kwanza hii kanzu hii, kwanza unakaa uniform ya kwaya hii. Soma mwanangu.
maneno haya Yesu aliyasema Yesu haya, akainua macho yake kuelekea mbinguni, Baba, sasa saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze wewe, akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya
Yesu alisema maneno gani? Alafu akasemaje? Fanya nini? Safi. Naam. Kama Yesu anasema kama vile alivyopewa mamlaka juu,
wote
Mwili inua mkono juu. Wewe si pepo si jini, uko na mwili, inua mkono juu.
Mwili ziko
Yaani mbona kanzu haziinui? Mimi nashindwa.
kwa sababu mwili ziko mochari.
Wewe msomaji, usubiri hapa.
Oh, haya.
Yaani Yesu anasema anapewa mamlaka juu ya wote walio nini?
Mwili inaendelea kusema kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliowapa uliompa awape uzima wa milele.
Soma. Safi. Naam. Ili wote waliomupa awape uzima wa milele. Asante Bwana Yesu asifiwe. Andiko moja ipatikana Waislamu ili Muhammad tukimfuata atupe uzima wa milele, ipatikane leo. Mvua ya makunguru inyesha hapa. Soma aya ya 6 hapo.
Inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa,
Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu.
wale ulionipa katika ulimwengu.
Rudia haya.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi.
Naam. Walikuwa wanani? Yesu anasema watu waliokuwa wa Mungu ndiye alipewa. Sio kama mnanielewa, Kiswahili safi. Watu wa Mungu Yesu akapewa. Watu wa Mungu mkono juu. Aha, haya wengine ni wa mjomba yule. Yaani kama Yesu alituma kwa watu wa Mungu. Narudi awamu ya pili ndio nidhihirishe ukweli wa maneno. Waislamu, njia ya kweli na uzima wa milele ni Yesu Kristo.
Asante sana mchungaji, naona umefundisha tu vizuri. Sasa tunarudi kipindi cha pili dakika 10. Mwalimu wa Kiislamu anarudi tena dakika 10 ili aweze kuangalia mchungaji amepita vyema au amepita tu kivyake. Haya, karibu mwalimu.
Aya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani watu wote wana akili zao. Mimi nilipotangulia kwanza nimeelezea Mtume Muhammad kupitia Qur'ani katumwa kwa watu wote. Nikaelezea kwenye Biblia kwamba Yesu hakutumwa kwa watu wote isipokuwa kwa Waisraeli. Pasta hakukataa wala hajatoa hizo andiko wala hajapinga. Yeye tatizo lake nimekuja kuelewa. Tatizo lake kama nne tu, nataka zote nizielezee uone kweli kafundisha ama hajafundisha. Kwanza anatuambia Yesu ametumwa kwa wote wenye mwili, na ukienda mochari uulizie mwili iko wapi, utambue iko kwa fridge. Watu walio hai wanaitwa watu ama binadamu, hawaitwi wenye mwili. Hata ng'ombe iko na mwili, hata nguruwe iko na mwili. Hiyo sio mada. Mada yetu hapa ilikuwa ni nani nabii wa watu wote ama ulimwengu mzima. Malalamishi yake ya kwanza ilikuwa 744 Qur'ani. Watu wote wakafurahia. Sikiliza hiyo, haisemi sawa sawa. Qur'ani 758 inasema mimi Muhammad nimetumwa kwa watu wote, lakini 744 ya Musa, sikiliza vile inavyosema.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo na
744 inasema mwalimu wangu, akasema Mwenyezi Mungu,
ndiyo akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa,
ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote,
nimekutuma kwa watu wote ama nimekuchagua?
nimekuchagua kwa watu wote kwa
Watu wote waliokuwa kwa Musa, Mungu alimchagua Musa akamfanya nabii, lakini hakumtuma kwa watu wote, amemchagua kwa watu wote. Kama vile wewe kwa watu wote wa hapa tumekuchagua wewe tukakupea mic. Haya, wewe ndo nabii wa watu wote hapa. Tatizo tu shule, kwa sababu Waswahili wanasema akili ni nini?
ni nywele.
Unaona zake ziko nyingi. Hiyo ndio shida. Jambo la pili akasema hivi, akasema ya kwamba Arabuni imeandikwa kwa small letters. Kwa hivyo ikiandikwa Arabuni kwa small letters inakuwa sio Arabuni.
Kwa hiyo hata jina yangu imeandikwa Y ile ndogo, sio Yusufu.
Huyu ni shule gani alisoma huyu? Mimi nashaka hata hajawahi kwenda shule. Jina lako Kashmir, hata tukiandika kwa small letters, hata tukiandika ikuwe kubwa kama Rongai yote, bado ni jina yako. Arabuni iandikwe kwa small letters, Iandikwe kwa big letters, iandikwe kwa Kisapere, iandikwe kwa Kijaluo, bado Arabuni ni Arabu.
Arabuni.
Sasa tatizo nini? Hapo hatujasema ni Roho Mtakatifu. Huyo ndio aliyetiwa muhuri na Roho, alitiwa muhuri na Roho. Na nyinyi mnaamini Roho ni Mungu, kwa hiyo Mungu amemtia muhuri aliyoko Arabuni awe mwokozi wenu, na mshamwamini huyo. Huwezi kuvunja hiyo andiko, unakuja kupiga tu maswali. Akasoma 62:2 Qur'ani. Twende vitu.
Mwalimu, ningeomba tu tuisome vizuri, maana ameichakachua vibaya.
Twende vitu.
Inasema Waefeso 1:13 inasema nanyi pia katika huyo,
Ndio. Nanyi pia. Sikiliza, ukisikia huyo ni roho ama ni mtu?
nanyi pia katika huyo
Ngoja kwanza, ushawahi kusikia roho anaitwa huyo? Lakini binadamu anaitwa huyo, huyu, yule ndo binadamu. Hata ng'ombe huwezi kumsema huyo, hana, sio binadamu. Miti huwezi kusema huyo miti, inasema hii.
mumekwisha kulisikia neno la kweli,
Mumekwisha. Neno la kweli linapitia huyu. Endelea.
habari njema
Tena habari njema kama vile Yesu alivyosema, na hajapinga kwamba Yesu amesema hayo, amekubali. Twende vitu.
za wokovu wenu.
Tena ndio wokovu unatoka kwa huyo. Endelea.
Tena mumekwisha kumwamini yeye
Tena mumemwamini yeye. Endelea.
na kutiwa muhuri
Tena na kutiwa muhuri na roho yule.
na Roho yule wa ahadi,
Kumbe roho kazi yake ni kutia muhuri, sio kwamba roho ndo kwa Arabuni.
muhuri,
Hatujasema hivyo. Tatizo tu unataka kudandia gari kwa mbele, utagongwa.
aliye mtakatifu
Aliye tena mtakatifu ndiye
ndiye aliye arabuni wetu, ili kuleta ukombozi
ndiye aliye Arabuni. Tena amekuja kuleta ukombozi.
wa miliki yake.
Wangapi wanataka ukombozi wa Mungu? Hebu nione. Angalia watu wote hawa. Wale ambao wameweka mkono chini, sijui ni watu ni majini, sijawaelewa. Wekeni chini. Hao wengine hawataki ukombozi. Wao wanataka kwenda kuimba na kudansi. Akasoma 62:2 Qur'ani. Twende vitu. 2 Qur'ani.
62:2 Qur'ani inasema
Mpaka sasa hivi hajatoa andiko hata moja. Yesu katumwa kwa watu wote, hajatoa. Yeye andiko zote alizotoa, oh, Yesu anajua mahali tunapokwenda, ametuandalia makazi. Hajakuandalia wewe, kawaandalia wana wa Israeli. Soma andiko vizuri, some nusu nusu, usidanganye watu hapa. Hujatoa andiko kwamba
62:2 inasema yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao
ndiyo yeye, naam, naam. Kumbe akasema Muhammad ameletwa kwa watu wasiojua kusoma.
kusoma.
Kwa hivyo sisi tunajua kusoma, Muhammad hatuhusu, sio?
Shangaa, bado haijaisha.
Endelea hapo hapo.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao, awasomee.
Safi. Ndiyo. Kumbe Mtume Muhammad anafanyaje?
Ni msomi, anatusomea, awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza.
Anatusomea, tukisomea. Ndiyo. Takbir.
Allahu Akbar.
Mtume, sisi kweli, nani alikuwa anajua kusoma Qur'an kabla ya Nabii Muhammad? Iko?
Wewe mtoto,
Kwa hivyo Mtume Muhammad amekuja kutufundisha na kutusomesha. Nimeshukuru, asante.
wacha nimalize na kutufundisha kitabu
Tena amekuja kutufundisha kitabu cha Qur'ani, tena ametupea hikma.
na hikima nyinginezo.
Safi.
Na baada ya haya walikuwa wapotovu, hatujui kitu.
Naam. Kabla ya hapo tulikuwa hatujui, lakini Mtume Muhammad ndio ametufundisha.
Ametufundisha tukajua.
Swali, nyinyi mnajua kusoma, nani kawafundisha kabla ya Yesu? Je, mlifunzwa na Ibilisi ama mlijifundisha wenyewe? Kabla ya Yesu mlikuwa mnajua kusoma, na waandishi walikuwa wanaandika, walifundishwa na nani kabla ya Yesu?
Huyu alikuwa juzi, alikuwa anashikiwa kalamu na mwalimu juzi juzi tu hapa.
46:9 Qur'ani.
46:9 inasema
Hii aya kwanza nataka nimfundishe kwa sababu ni aya ambayo anadandia. Mwenyezi Mungu anasema qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli. Hii
6:9 inasema mwanangu, inasema hivi,
ndiyo
sema mimi si kiroja mpya
sema, anasema mimi sio kiroja mpya katika mitume, mimi ni kama wale manabii wengine tuendelea, wala
katika mitume, wala sijui mtakavyofanywa mimi,
hajui atakavyofanywa yeye.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Tulia hapo, nataka Ambacho kilitokea bwana, unachezea simu. Mtume Muhammad alipelekwa mpaka juu ya milima, makafiri wakataka kumuua, wanamuuliza tutafanywaje na wewe utafanywaje? Mtume akamwambia, mimi sijui mtafanywa nini na Mungu, na sijui Mungu atakavyoniokoa mimi, lakini mimi najua yaliyofunuliwa kwangu. Sio kwamba Mtume Muhammad hajui mambo ya kiyama, hajui tutaenda wapi. Tunamuuliza Mtume, je, unajua sisi Waislamu tunaenda wapi? 43:68 Qur'ani.
Allahu Akbar.
Mtume anajua tunaenda wapi.
43
Tunarudi kwa Yesu kumuuliza 24:36 atuambie anaenda wapi. Yesu hana habari.
ana habari.
Yaani hajui kama utakaangwa, utapikwa kama chips ama utawekwa kwa moto mzima mzima kama makaa. Hajui.
43:68 inasema hivi: enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Inasemaje? Naam. Enyi waja wangu safi, siku ya kiyama hatutakuwa na hofu.
wala hamtahuzunika.
Safi.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Na walikuwa, asante, ndio.
Inaendelea inasema, waja wangu ingieni bustanini, peponi,
Wapi? Kumbe Waislamu tumetajwa kwa jina Waislamu. Mtume anaambiwa tunaingia wapi?
peponi.
Wallahi naapa kwa jina la Mungu aliye hai, atoe andiko moja Wakristo wanaenda peponi. Yesu ambie Wakristo mnaenda peponi hapa. Hakuna.
Labda imeandikwa usiku.
Ndio maana akatoa Qur'ani ya 34 akasema kwamba hal yastawi, watakuwa sawa aliyemfu na aliye hai.
Wewe tuisome.
Akasema
Wewe
unajua tatizo la elimu ni kidogo.
anataka kuchemsha supu juu ya Qur'an.
Allah anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, musiseme, musidhani ya kwamba waliokufa katika dini ya Mwenyezi Mungu kwamba ni maiti, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Mtume Muhammad yuko hai, yuko kwa Mwenyezi Mungu anapata riziki. Wewe unadhani Mtume, wewe usilinganishe Mtume Muhammad kama Yesu.
34 ngapi? Ngapi 34?
34:15 nafikiri 22.
22.
35:22.
Anasema sema waite
35:22.
35:22
Nadhani.
Ngoja tuiangalie. Inasema 22. Inasema hivi mwalimu wangu, wala hawawi sawa walio hai
Harakisha baba. Wala hawawi sawa walio hai na watu.
na wafu.
Wewe unaamini Yesu alikufa, kwa hivyo hayuko sawa na sisi, yeye ni maiti.
Ngoja kwanza akaishia hapo.
Lakini ukileta katika hiyo mpango Kashmiri utaumia mwenyewe, na unajua mimi nimejaribu tu kukufundisha na andiko kidogo kidogo ambazo hazitakuumiza wewe, ndio umeenda kuingia huko. Twende vitu.
Inasema kwa yakini Mwenyezi Mungu humshirikisha mtakaye
Kwa yakini Mwenyezi Mungu mshinikiza mtakaye
yeye, wewe huwezi kumsikilizisha waliomo makaburini,
Huwezi kumsikilizisha waliomo makaburini,
na hata kama wamekufa wamo makaburini, hukuwa wewe ila ni mwonyaji tu.
Safi. Hii Muhammad kazi yake alikuwa ni mwonyaji tu. Kazi yake ndio hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka sasa hivi tunaongojea tutolee andiko, Yesu katumwa kwa watu wote, sio wenye mwili. Wenye mwili wako mochari. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
1 2. Yaani Waislamu mko na sitihizai hapa. Huyu amesema ana mwili, hii ni nini anabeba? Yaani Mungu alinisaidia nikashukuru kutokuwa mwalimu kama wanafunzi ni sambuli hii. Ndagoma. Siwezi.
Wewe huwezi kuwa mwalimu.
Ati huyu anakataa na mwili, hii ni nini anabeba? Wewe unaona uwe na wanafunzi aina hii kama watatu kwa klasi. Hiyo klasi utarudi hapo kesho. Yaani inashangaza. Hatari. Waislamu wajanja kweli. Yaani aliona kimeumana, afadhali achakachue, naye aonekana amemaliza dakika 10. Kisha alikuja akarudia 7:144 niliyosoma Qur'ani. Soma haraka.
7.
Ujanja ndio hatutaki. 144.
Haya, mi msomaji.
Wala soma tu.
Inasema Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote
Safi. Safi. Ewe Musa. Musa amechaguliwa juu ya watu wote. Teremka.
kwa ujumbe wangu.
Sasa Musa alipewa ujumbe kwa watu wote. Mbona hiyo mwalimu, hiyo kijana, I wish nifundishe hiyo madarasa anahudhuria, atakula kung'oto kwa kweli kweli, maana asikii. Musa amechaguliwa na ujumbe wa Mungu kwa watu wote, si Muhammad peke yake. Kisha akaja akasoma hivi, nilimsikiliza, sikuona kitu ameongea cha muhimu hapa. Akasema roho hawezi itwa huyo. Si kama anasoma Biblia kivipi? 14 Yohana 26, 14 Yohana 26. Biblia haisomwi kimandazi mandazi, si kama Qur'ani. Soma 14:26, share haraka.
Kitabu gani?
Nilisema Yohana kitambo.
Sijasikia mimi nangoja kitabu.
Haya, huenda ikawa ni ama ni mbinu, sijakuwa 14:26.
Kitabu ni cha Yohana 14 14:26
Maana golikipa anaweza daka mpira kakaa nayo dakika mbili. Twende mwanangu. Haraka 14:26. Roho ndani ya Biblia anaweza itwa huyo ama soma.
Inasema 26, wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli.
Ndiyo. Safi. Naam. Mwalimu, 14 Yohana 26.
Oh, hatari. Bwana mwalimu, nimesoma Mathayo.
Unajua shida ni vile umevaa kofia kama ya Baba Mtakatifu. Soma 14 14:26 Yohana.
Oh. Inasema 26 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo
Safi. Naam. Huyo nani?
Roho
Huyo akasema roho ataitwa nani? Ndio nakataa nikiwa na wanafunzi wa aina hii kwa klasi, sitaki, nitagoma. Walimu wanastahili kuongezewa mshahara. Hakika wako na kibarua kigumu. Ati roho hawezi itwa huyo. Na hii nani alikuzuia? Hebu Google uangalie. Ovyo. Kisha akaja akasoma 43:68 Qur'ani.
inasema
Waislamu wajanja kweli.
43 inasema Qur'an.
68. Endeni haraka.
Inasema hivi mwalimu wangu,
Yaani leo hapa lazima kieleweke. Kati ya Yesu na Muhammad tumfuate nani? Soma haraka.
inasema 68, inasema hivi, nasoma, inasema enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ndio. Ehe. Ehe. Naam.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu walikuwa Waislamu kamili.
Naam. Naam.
Ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu tafurahishwa humo.
Wapi? Twende. Na nini? Naomba Waislamu kama ni wa kweli, kama ni wa kweli, hii Qur'ani nzima kuna Muislamu wa kweli? Munipe aya inasema huyu Muislamu wa kweli kama hapa. Maana inasema ikiwa nyinyi ni Waislamu wa kweli, maana Waislamu wote 1972 Qur'ani soma. Waislamu wote mwisho wapi mkimfuata Muhammad? Soma 1972 Qur'ani.
16:72.
Ati kama nyinyi Waislamu kweli kweli waingie peponi. Kanzu ziingie peponi saa ngapi? Twende mwanangu.
Hata nakushangaa umechelewa kutoka.
Twende. 1972 soma.
Inasema 72, kisha
Anza na 71.
ovyo,
71.
wala hakuna yeyote
Katika Waislamu hawa hakuna yeyote.
we
Soma mwanangu.
Waislamu ndo hamna, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Ni yaani kulingana na Waislamu wote lazima wafikie Jehanamu, alafu
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha.
ni Mungu ashahukumu wote Jehanamu. Twende.
Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu.
Kisha hizi kanzu zikiingia Jehanamu, wengine wataokolewa.
Allahu Akbar. Na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Soma. Asante. Swali nauliza, Wakristo kwa Waislamu wangapi wako tayari kupitia jehanamu kwanza? Maana hivyo ndio Uislamu unasema. Wangapi? Hata nyinyi mnaogopa maswali. Wacha niwape njia ya kweli. 14 Yohana 1.
14:1 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Safi. Yesu anasema
mnamwamini Mungu, mniamini na mimi.
ni teremka,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
kuna nini? Alafu teremka, Alafu naam, naam, safi.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Alafu ili naam. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iwezekane kwa bahati mbaya Muhammad aseme nimeenda kuandalia mahali narudi tena, ili nilipo mimi nanyi muwepo, wakati yeye mwenyewe ako kaburini hawaangalii. Yaani mimi nashangaa Waislamu mnang'ang'ana na kitu ambacho hakipo. 9:80 Qur'an. Kama unamfuata Muhammad shauri yako. Twende wanangu. 9:80 Qur'an.
Ina
Hiyo sijakuelewa.
9
Jamani, wacha nimalizie hiyo peke yake basi kama ni ya ukweli. 9:80 Qur'ani, Sura Toba.
9:80 nasema hivi,
Inasemaje?
ndio umedhulumiwa hivyo.
Sijaelewa hapa.
Ewe Mtume, waombee msamaha hao wanafiki
Muhammad anaambiwa aombe msamaha
au wasiwaombee, yote sawa.
au asiombe, yote sawa.
Hata ukiwaombea
Muhammad hata akiomba
msamaha mara 70, Mungu hata wasamehe.
wewe niambie, huyo ndio mtume unauziwa. Hata aombe mara 70 hamna. Namalizia andiko hili, Yohana wa pili 2:1, alafu nishuke chini wanangu, hata wakuingia ongezewe. Yohana wa kwanza 2:1. Muhammad hata aombee wenye dhambi mara 70 hata 80, Mwenyezi Mungu hawezi sikiliza. Kisha huyo ndio mtume unaambiwa ufuate na uwache huyu. Sikiliza Yohana wa kwanza 2:1-2.
Inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Haisemi mtu wa kwenu,
Na kama mtu akitenda dhambi,
Lakini kama mtatenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki,
nani? Ati huyu ni mwenye haki, Yesu Kristo, si Muhammad. Teremka.
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Naye huyu Yesu ndio kipatanisho cha dhambi ya Wakristo wote,
wala si kwa dhambi zetu,
si dhambi za Wakristo tu.
bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi kanzu sikukubali uzima wa milele wenu mkimfuata Muhammad jikoni.
Sana maswali.
Sawa, hamna shaka. Nashukuru sana shehe kuweka mambo sawa, ila tu hukusema kuuliza dakika ngapi, kujibu dakika ngapi, ndio sikusikia.
Aha, hapo sawa. Kukosolewa na kubali.
Naam.
Kuuliza kwa sababu ya muda tufanye dakika 2 au dakika 2 alafu kujibu 5.
Sawa. Kujibu ni 5. Nzuri, hata dakika 2 simalizi.
Sawa.
Tunaendelea kuzungumzia manabii wawili Waislamu vile wanavyowaita, maana sisi Wakristo tunajua Yesu ni nabii tena zaidi ya nabii. Hata hiyo mada ingine wakitaka kesho iwekwe, nipo nije na vitabu visivyo vya kawaida hapa, ndio mbivu na bichi iweze kubainika. Tumeangalia ndani ya Qur'ani 9:80 Qur'ani,
Rudia. 9:80 Qur'ani inasema, wacha nifike kwanza alafu ndo nikusomee.
Sadakta safi. Haraka mwanangu.
9:80 nishafika, inasema, ewe Mtume, waombee msamaha hao wanafiki au usiwaombee, yote sawa sawa.
Unasemaje? Ewe Mtume Muhammad, Ndio.
Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu atawasamehe.
Hey. Ahe.
Hayo ni kwa sababu ya kuwa wao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu haongozi watu wavunjao amri zake.
Naam. Naam. Safi. Turudi katika Yohana ile nilisoma wa kwanza 2:1. Tumeona Mwenyezi Mungu anasema kwa Muhammad aombe hata mara 70, Mungu hawezi sikiliza. Maana ya kimsingi ni ile ile 79 tuliyosoma, nasi wamemtuma Muhammad, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi. Maana hajashiriki kumtuma Muhammad, nasi ndio walimtuma. Mwenyezi Mungu ameshuhudia, lakini hakumtuma. Waislamu wakija hapa, hata yeye mtusaidie, aliyemtuma Muhammad nani? Soma.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Kweli.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Lakini kama mtu akitenda dhambi nani tena?
Niendelee. Inasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Naam, ni safi na dhambi za. Swali langu la kimsingi ni hili. Tumeona Yesu akiomba Mungu anamsikiliza, ndio yeye kipatanishi cha dhambi ya ulimwengu mzima. Naomba Waislamu na nieleweke swali langu, ndani ya Qur'ani ili tumfuate Mtume Muhammad, kuna mahali popote Muhammad amewahi omba Mungu akasikia akajibu? Si kama naeleweka. Ndani ya Qur'ani kuna aya moja ndani ya Qur'ani nzima Muhammad akaomba mandazi, kaomba chochote alichokiomba, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasikiliza, kisa akamjibu kama mja wake tumfuate. Mwenye kujibu namsubiri hapa.
Haya, swali limeulizwa. Mchungaji, ushauliza swali, basi kaa chini nipandishe mwalimu. Haya, Yariti, swali nafikiri umelielewa mwanangu.
Nimeipata vizuri sana. Swali ambazo tulikuwa tunajifundisha nayo mihadhara.
Na hii 9:80 uiangalie vizuri.
Anaanzia hapo, anza na hiyo 9:80.
Haya, inasema, ewe mtume,
Naam. Naomba kila mmoja asikilize andiko hili vizuri. Mwenyezi Mungu anamwambia, ewe Mtume Muhammad,
ewe mtume, waombee msamaha hao wanafiki,
safi, waombee msamaha hawa nani? Kumbe wanaozungumziwa kuombewa msamaha ni kina nani? Sio Waislamu, ni wana aendelea au safi.
si Waislamu, wanafiki, au usiwaombee, sawa tu, hata ukiwaombea msamaha mara 70 Mwenyezi Mungu hata wasamehe,
Naam. Kumbe ukimwombea mnafiki msamaha hata mara 70, Mwenyezi Mungu hatofanyeje?
hata samehe.
Hao wanafiki ambao Mungu amekataza waombewe msamaha ni kina nani? Ndio swali ungeleta 15:7 7 Mathayo.
15
Hao wanafiki ndio kwanza nataka niwatafute. Huyu anataka mtume amwombee kwa mlango ya nyuma. Mtume hawezi kukuombea wewe, wewe bado mnafiki. Mtume amekataa, wewe uombewi. Wanaoombewa sasa na kuonyesha kina nani? Na Mtume Muhammad anasikilizwa na Mwenyezi Mungu. Twende vitu.
Inasema 15:7, enyi wanafiki,
Tena Biblia imerudia vizuri, enyi wanafiki,
ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hao wanafiki wanamheshimu Yesu kwa midomo.
watu hawa huniheshimu kwa mdomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
Hawa wanafiki wako mbali sana na Mwenyezi Mungu. Endelea.
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho.
Na hawa wanafiki wanamwabudu Yesu Kumbe wanafiki wanamwabudu nani?
Yesu
Wangapi wanamwabudu Yesu hapa? Hata huyu leo amemkataa Yesu. Wanafiki hawa ndo hawa wanafiki ndo mtume amekataa kuombewa.
hawezi
Je, Mtume Muhammad, angalia rehma za Mtume Muhammad. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi. 359 Qur'ani, lamfaddu min hawlika. Ile Qur'ani tamu, 359.
Inasema 159 inasema hivi, hii alikuwa hana andike.
Ndiyo. Ana mpya hiyo. Si unaona akikuja hapa anakuja na makaratasi ameandika. Mimi umeniona na karatasi hapa kweli? Dakika 5 hizo bado.
Basi kwa sababu ya rehema
Kwa sababu ya rehma itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
itokayo kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao, ewe Muhammad, na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu, bila shaka
Safi. Ewe Mtume Muhammad, na kama safi ndiyo wangefanyeje?
wangekukimbia.
Endelea.
Basi wasamehe wewe, wasamehe wewe, wasamehe wewe, na
Basi turudia, rudia. Anajifanya asikii. Mtume asamehe wanafiki, lakini kuna wale anasamehe. Endelea. Na
Uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Kumbe muombezi kwa Mungu ni nani?
Ni Muhammad asiye Yesu.
Sio nani? Yesu unamuingiza kwa mlango wa nyuma wapi?
Na ushauriane
Huyu ndio mwenye shafaa yaumul qiyama. Endelea.
nao katika mambo na ufungapo.
Tulia sasa. Kwa hivyo hii iko sawa. Mtume Muhammad ameshapatiwa kila kitu, kusamehe. Mwenyezi Mungu amemsikiliza, amempatia right ya kila kitu. Mimi naomba tu hivi, akuje yeye atuonyeshe andiko moja Mungu anamwambia Yesu wasamehe wa Kristo, kama iko wasamehe wa Kristo, kama vile Qur'an inasema wasamehe hawa Waislamu, itoe jina wa Kristo, wasamehe wa, hakuna. Zote andiko ni za 14:1 kitabu cha Yohana, andiko zote za viraka. Twende vitu
Inasema 14:1
14:1. Yaani kutetea Ukristo ni kama kunyoa kipara alafu unabeba gunia ya msumari. Wewe unaenda nayo mali, lazima utaweka chini.
kilo 200 uone balaa lake. Nasema msifadhaike mioyoni mwenu,
Ndio Yesu anasema msifadhaike moyoni mwenu.
mnamwamini ni Mungu, niamini na mimi.
Safi. Safi.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, na kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndio. Safi. Kumbe Yesu kwa imani yao ameenda kuandalia nini?
Mahali
Miaka 2000 Yesu anafika hapa Jannatul Firdaus anaboine kwa Muhammad, anatoka. Anafika Jannatul Naim anaboine kwa Ibrahim, anatoka. Hakuna mahali mpaka leo hajapata. Mbona hajarudi kuwapeleka kama ni kweli?
Hajapata, atarudi.
Mtume Muhammad ametuambia sisi tunaenda janna na ametutajia wapi Wakristo wameamua sehemu yenu nimepata ni hapa. Yesu mpaka leo hajapata mahali, akoskota hapa, anafukuzwa, anaambiwa hapa ni kwa mtu ondoka, hapa ni kwa fulani ondoka. Wapi kwa Yesu ambaye anawapeleka nyinyi? Yesu hawahusu wala hawezi kuwaombea chochote, uombezi hana kwao. Yesu yake ni kwa nani? Kwa wana wa Israeli peke yao. Hiyo haina mjadala. 13:23 nafikiri Matendo, au sio Idris? 13:23 Matendo. Twende vitu.
Inasema Ibilisi ananiangalia vibaya.
Ndio. Umeteleza kidogo lakini haifai hivyo. Twende, lakini hiyo ni ya baadaye.
Inasema inasema hivi 13:23 inasema katika uzao wake mtu huyo
Ndio. Ndio. Katika uzao wake mtu huyo
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu aliwaletea Israeli mwokozi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi
Kama kumbe ahadi ya Mungu Yesu kwa watu gani? Na kila siku anaimba ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Waisraeli.
Leo ahadi ya Mungu nataka kuvunja kutoka Waisraeli kuleta hapa kama nani? Andika maandiko zote, lakini hapa ukuje ujibu swali kama vile sisi tumejibu. Umeuliza kwenye 9:80, nimejibu direct cash bila deni, au sio mwalimu wangu? Nimebakisha dakika ngapi?
Imeisha.
Imeisha. Haya, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Haya, kama walimu ndio hawa Waislamu wako nayo na wahurumia. Maana swali niliuliza shehe la kimsingi, naomba Wakristo kwa Waislamu mulisikia swali. Aya moja ndani ya Qur'ani Muhammad akaomba, Mungu akajibu. Nani ameisikia? Sasa ulikuja kufanya nini hapa? Aya moja, niomba aya moja. Muhammad akaomba Allah, pengine ampe mtoto, pengine ampe chai, ampe mkate, na Mungu akajibu. Moja. Mbona ulishindwa kutoa? 11 Yohana 41 42. Sikiliza kijana, soma mwanangu. Yaani unafikiri nakuja kufanya masahara hapa? Twende. 11 Yohana 41 42, shehe.
Inasema taratibu hivyo.
Naisema haraka. Twende.
Inasema hivi 11:42 kitabu ni cha Yohana.
Aha.
Inasema
Naisema.
nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote,
Yesu anaambia Yesu, unajua kwa kuwa wanisikiza siku zote,
lakini kwa ajili ya mkutano huu
lakini kwa sababu ya mkutano uliokuwapo hapo,
wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma.
wewe teremuka.
Naye akisha kusema haya akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku.
Akasemaje? Fanya nini? Na Lazaro akafanyaje wapendwa?
Toka nje.
Naomba andiko moja kama hii Muhammad kama akajibiwa, kwani ulishindwa kutoa? Hizi kazi ni nyingi Hapa saidianeni haya moja. Ovyo. Yaani hivyo wanatuuzia nguruwe. Waislamu wajanja kweli. Mbio za sakafuni, mbio za sakafuni mwisho wako ukingoni. So, mwalimu wangu sio kama unanisikiliza. Akasema ati Wakristo sisi ni wanafiki. 15:7 Mathayo. Acha nikuonyesha munafiki ni nani sasa hivi. Twende.
15:7
7 Mathayo. Ati Yesu akasema Wakristo wanafiki. Saa ngapi? Soma mwanangu.
inasema
Twende.
upepo. Haya, nimefika 15:7.
Safi. Ehe.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Ehe. Akasemaje? Hey. Yesu akasema wanafiki wa kwanza wanaheshimu Yesu kwa midomo. Wanakubali Yesu ni nabii. Wanakubali Yesu wanamfuata. Lakini 5:82 Qur'ani, sikiliza sasa. Hawa Waislamu wajanja hawa, ati tunakubali Yesu ni nabii, oh tunakubali. Yesu anasema watu wanamheshimu kwa midomo yao. 5:82 Qur'ani.
Inasema 5:80.
Naisema haraka. Mbona nzuri?
Ngoja nifike.
Kijana akaja vizuri huyu. Naomba huu muadhara ongezeni juma lijalo zima. Twende wanangu.
5:82 inasema hivi.
Safi. Naisema haraka mwanangu.
Ndio kuja na vitabu eh? Safi. Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Ni cha kawaida. Hey. Ati maadui kwa Waislamu ni nani?
ni Mayahudi na wale mshirikina.
Tena swali wa Kristo. Yesu Myahudi ama? Na wanasema Yesu wanampenda na Yesu ni Myahudi. Na wanasema adui yao ni nani? Wanafiki, wajeni ujanja nyinyi. Hawa watu wanawaenjoy hapo. Anasema Yesu tunampenda na Yesu ni Myahudi. Na Qur'ani inasema waadui kwa Waislamu ni Mayahudi. Vipi nyie? Ovyo. Hakuna cha point hapa amezungumza.
Sasa niendelee au nimalize au?
Ya? Imeisha. Hatari sana. Kisha huyo Mtume Muhammad tunamuweka mahali pake hivi leo. Si kama mnanisikiliza. 40 na ngapi shehe? 47:19 Qur'ani.
47.
19. Imeisha ama? Haya. Najua ameinua juu kama mtu anasema jambo sijaelewa. Sawa.
Imeisha.
Sawa.
Haya. Ni upande wa Kiislamu kuuliza swali, kumuuliza mchungaji, kuuliza ni dakika 2.
Haya, kuuliza dakika 2, 17:9 kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana
17:9 kitabu cha Yohana.
9.
Haya, ngoja nifike kwanza mwanangu.
Yohana 17:9. Oh, Yesu anatuombea, anatufanyia nini? Unakuja kudanganya danganya watu tu hapa. Mimi nilikuwa wewe umeuliza swali vizuri ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema hapa.
Inasema 17:9, mimi nawaombea hao,
Ndiyo. Mimi Yesu. Yesu anasema mimi nawaambia hawa ambao ni Waisraeli tu,
siuombei ulimwengu,
Yesu anasema haombei ulimwengu bali.
bali hao ulionipa.
Sasa Yesu alikuwa mwendawazimu akizungumza maneno haya, anasema ulimwengu hapana, siombei, naombea hawa hawa tu. 13:23 Matendo ya Mitume.
13:23
Matendo ya Mitume, twende vitu.
inasema ngoja nipate kwanza.
Naam.
13 nishafika mwanangu.
23.
13:23 inasema hivi,
Ndiyo, alafu harakisha 10:5 Mathayo niulize swali hapo nimpatie akuje ajibu.
inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu aliwaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu,
Naam. Mungu aliwaletea Israeli mwokozi, sio dunia nzima. Israeli mwokozi, yani Yesu.
kama alivyoahidi.
Kama alivyoahidi. Swali ya kwanza, Yesu anasema siwaombei nyinyi. Je, Yesu alikuwa amechanganyikiwa? Ya pili, Mungu anasema ahadi yake Yesu kwa wana wa Israeli peke yao. Je, Mungu alikosea? Nyinyi ndio mnamfundisha Mungu. 10:5 Yesu anawaambia katika Mathayo 10:5, swali yangu, Yesu anawaambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende. Swali yangu, hiyo njia waliokatazwa ni gani ambayo inasemekana msiende? Kuja tutajie na jina hapa, inaitwaje? Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Haya,
Yaani anaona ameuliza swali kubwa na hamna lolote hapa. Mwalimu wa Kiislamu ameingia na jaziba kweli. Lazima mahali alianzia nianzie hapo 17:9 kwa Yohana. Shehe 17:9 Yohana.
nipo 17.
Wachana nayo shehe mwingine, huyo anahitaji maji ya ubatizo. Na kiogopa baridi tunachemsha. Soma haraka.
Sehemu gani sasa?
Sasa sikiliza. 17:9 Yohana.
Kitabu gani?
Ukweli hata wewe ulisumbua shule. Sawa.
Kusumbua ni lazima ndio upate kuelewa.
Ni kweli umekubali. Twende mwanangu 17:9.
Sasa 9 kitabu cha Yohane
Hey!
sema hivi, mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, bali hao
Haraka. Yesu anasema, hey, kweli, hey, hao waliofanyaje?
ulionipa, kwa kuwa hao ni wako na wote ni wako
Endelea. Kwa kuwa hao ni wa nani? Kwa hivyo Yesu anaombea watu wa nani?
wa Mungu.
Watu wa Mungu na mkono juu. Anaombea na Yesu. Kwani unafikiri ni hayo uliyosoma? Watu wa Mungu na mkono juu. Mashe nauliza kama hii si wa shetani, na mkono juu. Wote wako kwa Facebook.
Mungu yupi sasa?
Yaani mbona haya nzuri shehe ukasoma hii someni msikitini. Maana Yesu anasema siombee ulimwengu wote, ni kweli anaombea wale walio wa Mungu na ni kweli. Aya ya 20 hapo hapo soma.
20 nasema kitabu cha Mathayo, wala si hao tu,
Hey, hapo mahali ulikuwa, wala si hawa tu.
inasema wala si hao tu ninaowaombea,
Hey, naam, si hawa tu wa Israeli Yesu anaombea.
lakini na wale watakaoniamini
Hey, na wale wote watakaoamini Yesu.
kwa sababu ya neno lao.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe si Waisraeli wote. Kijana huyu akasoma haya nusu akaachia njiani. Ovyo. 2:13:23 Matendo ya Mtume aliyosoma. Ati Yesu ahadi kwa Waisraeli na kujibu na Qur'ani hivi leo utarudia tena. Soma
23 inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
13:23 Matendo ya Mitume. Safi. Ndio. Ndio. Aya inasema vizuri kama alivyoahidi. Nimeonyesha Waisraeli wote walio wa Mungu, Waisraeli, lakini hata Qur'ani inasemaje? 2:45 ujuzi wake. Haraka mwanangu. 2:45 tanidi yake inasema maneno haya ya kwamba Yesu ni mwokozi kwa Mayahudi, ni kwa Wayahudi peke yake ama vipi? Qur'ani 2:45. Tanidi juu ya muda.
2:45 inasema
Swali ninalo nahitaji kujibu.
ingawa maneno haya
Ingawa maneno haya Mayahudi wanaambiwa wameletewa Yesu kama mwokozi.
wanaambiwa Mayahudi
Qur'ani inasema ingawa maneno haya ya Yesu kuwa ni mwokozi kwa Mayahudi,
yanawahusu watu wote, watu wote.
kumbe yanahusu nani? Watu wote ndio mkono juu. Sasa narudi katika swali. Hao mataifa Yesu alizungumzia ni yapi? Mathayo 10 aya yake ya 5. Yale mataifa Yesu alizungumzia alianzia kwa wana wa 7:27 Marko soma. Marko 7:27 nimeonyesha hayo mataifa ni yapi? 7:27.
Kwa mpole nipate kwanza.
Safi, waenda haraka.
Saba ngapi?
27 na iseme.
Inasema 7:27 inasema hivi, akamwambia waache watoto, waache watoto washibe kwanza.
Safi. Yesu alikuwa anamaanisha mataifa nje ya Israeli. Yesu anasema wacha watoto, akimaanisha Waisraeli washibe kwanza. Wakishashiba, Marko hiyo 16:16, Yesu akasemaje? Watoto walishiba hawakushiba? Kazi
Ngapi?
Marko 16:16. Yesu alipomaliza kwa Israeli kwanza alisemaje?
Inasema
Soma
aaminie
Marko 16 anza na 15 basi.
15 inasema akawaambia,
Safi. Yesu akaambia wanafunzi sasa
enendeni ulimwenguni mwote, ulimwenguni mwote,
ati nini? Sasa Yesu asemi Israeli, anasema wapi?
ulimwengu.
Si ndio sababu injili imefika hapa, hata wewe ukikubali na ukiogopa kanzu, tunaruhusu kanzu mpaka ndani ya kanisa.
We.
Maana hii kanzu ni uniform ya kwaya nzuri tu. Kwanza huyo akipatizwa tunamwita Nebukadneza huyu. Hey.
Huyo wa pili tunamuita Judas kwanza, maana hatujamwamini. Soma.
Muda umeisha. Haya.
Haya, kwa hivyo Yesu alianzia Israeli kwanza, alipomaliza akasema enendeni ulimwenguni kote. Ndio sababu injili iko hapa.
Wewe pasta umechanganyikiwa sana. Mimi nimeuliza tu swali. Yesu anasema hivi, katika njia ya mataifa msiende. Nikauliza swali tu, njoo ututajie hii mataifa ni gani na gani, ili zile zingine ambazo Yesu hajataja ikubalike injili kufika. Amekuja kujibu, oh, laacheni watoto wanywe kwanza, watoto waende walale. Hatuko stori ya watoto hapa.
Alafu hiyo watoto hajamaliza.
Hapa tuko mataifa.
Hiyo ya watoto hajamaliza hapo chini.
Hajamaliza hata watoto, ingemuumiza tu, lakini sikiliza.
Tukamwacha tu.
Yeye anakuja kudandia gari kwa mbele. Kama swali limekushinda, unakuja unasema hii swali ni ngumu, nibadilishieni. Tunabadilisha hapa, sisi ni binadamu marafiki. Tunakubadilishia swali, unakuja unajibu. Hakuna andiko, amepatiwa masaa mengi sana hapa, hata moja alikuja kutoa kwamba Mungu anamwambia Yesu tumekutuma kwa watu wote, hakuna. Lakini andiko zote ahadi ya Mungu, Yesu kwa Waisraeli. Yesu anasema mimi siwaombei hawa, nawaombea wale ulionipa Waisraeli peke yake. Akasema ni wale waliomwamini. Sawa, wamwamini, lakini Waisraeli sio watu wote.
Ndio maana yake.
Akasoma Qur'ani 2:45 akasema hata Qur'ani imekubali. Sikiliza uongo, angalieni uongo wa live.
Wewe
Qur'ani hata izungumzii mambo ya Yesu hapo, hiyo inazungumzia tu swala na zaka. Ikasema kwamba hiyo ni kwa watu wote, swala na zaka. Wewe unakuja kumuingiza Yesu.
mtoto
Yaani huyu pastor muongo muongo kumbe.
mwanangu, unajua aliniambia mchuzi wake akaacha haya.
45 soma. Akaacha aya, mimi nataka aya.
Inasema, tunasoma haya. Inasema hivi, najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kusali, na kwa hakika jambo hilo
Ndio. Ndio, kwa kusubiri na kuswali, na kwa hakika jambo hili la kuswali
ni gumu isipokuwa kwa wanyenyekevu peke yake.
wanyenyekevu tu wale wanafiki hawawezi kuswali. Ndio maana huyu hajasali. Sisi tumetoka swala tukakuja kwa muadhara, huyu hajaswali, anangojea kesho Jumamosi.
Alafu anasema ati
Kuswali ni lazima, hii haimuhusu Yesu, na wewe unajua unakuja kudanganya watu hapa bure. Ya Yesu ni kwa wana wa Israeli peke yao, haijawahi kutoka nje ya hapo. Yesu ameshamaliza. Andiko la leo ambalo liko wazi, Yesu kwa wana wa Israeli. Mwalimu wangu, nataka tusome andiko moja la mwisho, sawa eh?
na safi
Tusome 14 15 24 kitabu cha Mathayo 24.
15
Wewe ukuje utuambie tu kwamba hapana, Mungu aliweka ahadi akasahau akavunja ahadi yake. Ama ukuje utuambie Yesu alisema kwamba msiende njia ya mataifa, Yesu alikuwa muongo, nyinyi mnajua kuliko Yesu, mnaenda kila mahali. Tutakubali.
inasema hivi kitabu cha Mathayo 15:24, mwanangu, inasema hivi, nasoma kama vile walivyoandika.
15 24. Naam.
Inasema 24 inasema hivi,
Ndio.
wamefuta au iko, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Kama kwa maana wewe unasoma vitu vyako baba.
Kweli
15:24 sio hiyo.
mimi nimesoma 24 24.
Sasa unaona?
15:24 inasema hivi, inasema nimeifikia.
Naam.
Inasema hivi, akajibu akasema,
Yesu anajibu anawaambia nyinyi ambao hamtaki kusikia, sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wa wapi? Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli.
Israeli pekee. Hawa ambao wanajikimbiza kwa Yesu, Yesu anawaambiaje? 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo nzuri inasema hivi.
Tunamalizia hiyo eh?
Hivi huyu mchungaji yeye ni kondoo au?
Huwezi kujua, anaweza kuwa hata ni mjomba, jini ama pepo, huwezi kujua kwa sababu tukisema watu wainue ainui.
7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Ndio. Sio kila mtu. Sio kwamba unasema nimemwamini Bwana Yesu, nimemwamini Bwana Yesu.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Safi. Bali endelea.
Wengi wengi wataniambia siku ile, Bwana
Wengi kina Kashmiri watamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Bwana, tulifanya
Fanya unabii kwa jina lako.
Ngoja ngoja. Si kila mtu aniambaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Uzee ndio
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana,
kina Kashmiri watamwambia Yesu, Bwana Bwana,
tulifanya unabii kwa jina lako,
tulifanya unabii kwa jina lako na kwa jina la Yesu pepo wakatoka.
na kwa jina lako kutoa, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Hao wanaofanya miujiza ni Waislamu ama Wakristo?
Ni huyo mchungaji na wenzake.
Huyo mchungaji, tuendelea.
Ndipo nitakapowaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia, utaambiwa na Yesu live live,
sikuwajua ninyi kamwe,
sikuwajua nyinyi kabisa, toka kwangu we Kashmiri, wewe
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
huyu mtu wa dhambi Yesu atakufukuza siku ya Kiyama. Chunga sana Yesu asikukatae. Ukuje hapa ufundishe watu ukweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hatujasikia hata andiko moja inayosema Yesu alitumwa kwa watu wote. Amekimbilia kwa watu wenye mwili, nikamwambia mwili iko mochari. Huwezi kwenda mochari ukasema nipatie John, utasema niangalilie mwili yangu. Huwezi enda nyumbani kwako, huwezi kwenda nyumbani kwako useme nipatie mwili, utamuita Kashmiri. Huwezi uitwa mwili, hakuna binadamu anaitwa mwili. Wenye mwili ni wafu. Ndio maana Yesu akasema wacha wafu wakawazike wafu wenzao, ndio wenye mwili. Umeona eh? Sasa Qur'ani haisemi mwili, Qur'ani inasema watu, watu wote mtume wao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani maswali yamefika kwa ajili ya magharibi na mambo mengine, achague mada ya kesho, na kama atakuja aseme kabisa, asitoroke kama huko Meru. Meru alitoroka baada ya siku mbili, aliona maji imeingia. Si maswali yamekuwa moja moja au? Sijauliza au sijauliza mbili? Nimeuliza maswali mbili. Mimi nimeuliza swali moja tu. 15, sijauliza swali lingine. Mimi sijauliza swali mbili, umeuliza ya kwanza ukajibu, ukakuja kusherehesha. Nafikiri hapo ndio imekuchanganya. Kisha nikaja nikauliza, ukajibu, nikakuja kusherehesha. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, nadhani atapeana muda mwenyewe aongee, apeane nafasi ya kesho. Asalamu alaykum.
Haya, mada
Mada ya leo nani alichagua, yeye ama wewe?
alisema yeyote tu, alafu tukachagua. Sasa anaweza kuchagua mada, haina shida.
Haya.